Hili jambo kuhusu State House, Ruto anajenga kanisa, hata yeye mwenyewe amechanganyikiwa nawe. Sasa wewe unajenga, unatumia 1.2 billion ya kujenga kanisa State House, eh? Wakati kuna watu wanalala njaa, kuna mtoto shule hawana shule yenye haina chakula, eh? Yaani wewe unaona kanisa sana, unaipendelea sana kanisa, na wakati kuna watu wanalala njaa, eh? Hiyo si ya mimi, sioni haja ya kujenga. Kwanza anajengea nani? Kwani nani wako pale? Watu 8,000 katika State House wote wafanywe nini pale? Kwani pale ni mahali pa kwenda kukaa ama ni mahali pa kwa kuishi kwa rais peke yake bana? Hiyo pesa yenye ako nayo nyingi, hatue kuna watu wako na shida. Ama alipe mafuta gharama ipungue, ama anunulie shule moja, ama apunguze gharama ya kitu kutumia hiyo 1.2 billion. Eh? Kwani ndani itakuwa na nini eti 1.2 billion? Hiyo ni pesa nyingi sana.
Mimi ni tendeman, muuzaji tende. Maoni yangu kuhusu Kasongo Ruto, mi naona haibambi vile akituambia kuwa anajenga kanisa ama msikiti State House, manake hiyo State House si kwake bana, hiyo ni nyumba yetu na sisi ndo wadosi wake. Unajua sisi ndo wadosi wake, we are the people. Sasa kutuambia unajenga makanisa ama unajenga ninio, hiyo haitubambi. Utatujengea State House, unajengea nini wakati maisha yenyewe imetukaba ni magumu? Watu wanaandamana, police brutality nini, watu wanakufa. Kasongo hakuna Kenya anafanya, ni kutuambia anajenga kanisa. Kama ni kanisa basi anze na Kiambaa, hiyo itakuwa muhimu.
Unajua, mara mingi ni vile watu hawaelewi tunapozungumza kuhusu kanisa. Unajua, Biblia ndio mwongozo inafaa tupatie njia ambayo tunafaa tuelewe kanisa ni nini. Ni kwa sababu juzi niliona rais wetu amenukuu Hagai 1 mstari wa 5 inazungumzia kuhusu Mungu anaposema nyumba yetu tunapoishi. Nilikuwa nataka nimkumbushe kwamba rais, kitu ya kwanza maandiko inasema maandiko ukisoma Waibrania 8 mstari wa 13 inasema angano iliyokuwa ya kale Mungu aliifanya chakaa na akaweka Agano Jipya, ambao sasa ukisoma angano la jipya Yesu Kristo amekuwa kuhani mkuu. Na tunapozungumza kuhusu kanisa, Mungu, Matendo ya Mitume 17 kuanzia 24 maandiko inasema Mungu akai kwa nyumba zilizojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Na mara mingi watu wametumia kanisa, wametumia neno la Mwenyezi Mungu kwa kujinufaisha wenyewe. Kwa hivyo mara mingi Ruto anataka kutumia zile pesa ni kuharibu tu. Maana Mungu, hata Mungu mwenyewe hautampata katika ile nyumba pale. Mungu mwenyewe anakaa ndani ya mioyo yetu. Kama wewe mwenyewe hautendi mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni na ukamjengea hata nyumba namna gani, hawezi kuwa pale. Kwa hivyo Mungu anakaa ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana anasema katika kitabu wa Korintho wa kwanza 3:16, miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu, naye atakayeharibu nami nitamuharibu. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtumishi wake Paulo. Sasa mara mingi watu wanataka kutumia hili neno la Mwenyezi Mungu kwa kujinufaisha. Na ndio maana neno
Ambapo sasa kwa kanisa, kanisa si mbaya, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kwa wale ambao walikuwa pale kwa State House hawakuwa na hiyo mawazo kusema kwamba watajenga kanisa, kwa sababu wale ambao walikuwa kwa State House wao wanaenda kanisa zingine. Sasa pale wakijenga kanisa pale, nani ataenda kuomba pale? Pastor gani ambaye atakuwa anaenda kuhubiria watu? Ambapo sasa hii kitu, ile pesa ambayo nilikuwa nasema kwamba kama yeye alikuwa anataka vizuri, kwa sababu sasa hii kila mahali kilio kilio, ile pesa ningeona tu kwamba ile pesa rais wetu angefanya vipi? Wale ile majonzi wale wananchi wanalia, ile pesa ingesaidia wale mama ambao wamepoteza watoto wao. Wangesaidia wale mama ambao wamepoteza watoto wao, ile ni ili kujisafisha ile kitu, ile kilio cha wale watu, ili akiamua sasa kufanya hichi kingine itaonekana hata kama akijenga hiyo kanisa itajenga, lakini hiyo pesa atengea wale ambao wamepoteza watoto wao, wengine labda ni wamepoteza kazi, ni kama biashara zile kwanza zinaporwa pale, ni angesaidia kama watu ambao wamepoteza biashara zao, wamepoteza watoto wao, hiyo pesa angesaidia wao. Lakini sasa ndio baadaye jipange sasa, mimi nataka nishamaliza kufanya hiyo, alafu sasa ndio ajenge kanisa, ambapo sasa hata hiyo ni akiingia kwa ile ni 2027 watu watakuwa wameona kwamba huyu mtu ndio alikuwa amekosa lakini amejirudia. Unajua kwamba hata kama ni kwa Bible inasema kwamba unajua unaweza kukosa, lakini mwishowe tena utafikiria nyuma useme kwamba nilikuwa nimekosa nikatubu, na ile madhambi zako zikasamehewa. Ambapo sasa vizuri ile pesa asaidia wale ambao ni wanalia saa hii, asafishe ile ifika 2027 au sasa yuko safi mbele ya watu.
ambapo watu watampokea kwa njia nzuri.
Kuhusu kanisa kujengwa State House. Kanisa kujengwa si vibaya, lakini wanapojenga ile kanisa ambalo wamejenga, ni sahihi tuangalie pia dini kwangu, kwa sababu wanapojengea Wakristo pia Waislamu watataka pia wajengewe ama nini zile dini zingine. Mimi kwangu kujenga kanisa kwangu sioni kama ni vizuri sahihi, kwa sababu ile kanisa ingine pa wengine pia watataka kujengewa. Hii
Na hiyo pesa unafikiri ingefanya kazi ingine?
pesa ingefanya kazi zingine. Ukiangalia kama kuna shule mahali watoto hawana mahali pa kusomea, wanasomea kamiti, hawana mahali pa kukaa, wanakona shida, wanapitia shida. Kuna sehemu zingine hazina maji, watu wanakuwa na shida sana kupata maji, ng'ombe, mifugo zinakufa, watu hawana chakula, wanahangaika sana, wanasumbukana sana. Mimi hiyo pesa kuliko kupeleka kujenga ile kanisa ambayo itakuja kuleta shida katika dini, wangesaidia wananchi wengine wenye hawana makao, wengine hata hawana title deed, wange process hiyo title deed wapelekee watu kwa mashamba zao, ingekuwa vizuri sana.
Si makosa kujenga kanisa ndani ya State House, lakini ukweli ni kwamba tuko na religion nyingi ndani ya hii Kenya. Kama itakuwa ni Christianity, tutakuwa tumetangaza vita dhidi ya wale watu wengine. Tutakuwa tumewaweka katika kundi gani kama tutakuwa tumejenga kanisa pale ndani ya nini, ya State House? Ni vizuri kungekuwa na mkao wa viongozi hawa wa hizi dini zote, tuone venye kama tungeweza kutengeneza kitu ya kuunganisha watu, wala si kanisa ambayo ni ya Mkristo peke yake. Kujengwe kitu ambayo inaweza kuunganisha Muislamu, inaweza kuunganisha Mkristo na wale wa dini zingine pia, tukaweze kuwa pamoja. Lakini si swala la kujenga kanisa peke yake. Hiyo ni kutangaza vita dhidi ya dini ndani ya nchi hii ya Kenya, na si vizuri.
Ruto anasema kwamba aliikuta hiyo kanisa ni ndogo pale, anataka tu kuipanua. Alisema iko ya mabati, sasa anataka ajenge ya mawe. Huoni kama pengine anaboresha kwa maoni yako?
Si kuboresha, sio kuboresha, kwa sababu nimesema mara ya kwanza kwamba tuko na dini nyingi ndani ya hii Kenya, na kila mtu anahitaji aguswe upande wake. So wakati tumeweka labda ni Christianity na tumesema pale ndio tutajenga kanisa, tutawekeza pesa mingi pale, hao wengine nimeuliza tutakuwa tumeweka kwa kundi gani? It's good kama kweli kuna mpangilio kama huo, ni mpangilio mzuri, si mpangilio mbaya, lakini ukue at least kila maoni ya kila mtu yasikizwe na yawekwe katika mizani, tuone venye tunaweza kuweka ili swala likuwe nzuri. Si swala la kupingwa, si swala la kukashifiwa, si mbaya.
Hii ya kujenga kanisa mimi naona haina ubaya wote. Kitu ambayo iko tu kanisa ambayo amejenga ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia State House ujenge kanisa ambayo itabeba karibu watu 8,000. Hao watu 8,000 watatoka wapi? Alafu tena kitu cha pili, ujenge ya watu wengi namna hiyo, wakati wamekuja wao watu wamejaa, hata security ya pale itakuwa ni shida, kwa sababu watu watakuwa washaingia State House tayari na wanaweza fanya chochote. Sio ubaya kujenga kanisa, sio ubaya, lakini sio kubwa kama hivyo.
Yeye angimaliza shida za wananchi kwanza. Kanisa yenyewe haiwezi itwa kanisa kama si wananchi, mpaka waumini wawe ndani, na wale waumini ndio wananchi. Sasa angeanza na kanisa, aangalie kile wananchi wanataka, na akishatimiza hiyo matumizi ya wananchi, ama mwananchi anapenda nini, awaulize mnataka nifanye nini, wananchi waseme, afuate hiyo njia. Hakuna mtu anaweza lalamika, na kila mtu angekuwa ako katika laini ya maendeleo. Lakini shida ni kwamba hawa viongozi wetu hawana nia ya kuongoza vyema, wako na nia ya kupokonya mwananchi kila amesikilia. Ukiangalia kaunti zote wako na mchakato wa kuimarisha mwananchi. Wakiangalia mwananchi ameshikilia nini, wanataka kunyakua hiyo kitu. Ukiangalia mfano kama hii kaunti ya Voi, unaona makateli wote wameanza kuweka vibanda katika barabara kusudi waondoe wale wenye kufanya biashara, na hao ambao wanaweka vibanda ni wale wako kwa kaunti ndani. Unaona, That means wanataka kufukuza ule mtu ili wajifaidi wao, si wafaidi ule mwananchi amewatuma pale apate huduma. Unaona? Ndio sasa ndio changamoto tuko nazo kwa wanasiasa wetu.